Baadhi ya maagizo. Wakati makanisa mengine wachungaji wao unakuta wakiagizwa sana, wakiagizwa maagizo unakuta basi ni kutoa mchango, ni kununua godoro la mchungaji. Hapo ni kiti kwa kiti, hatoki mtu. Godoro la mchungaji, kitenge kimeisha, si cha mchungaji. Lakini sisi maagizo ambayo tunaagizwa kanisani na mchungaji ni kama haya. Yaani kila mwana kikosi kazi lazima awe na miche ya nyanya, mche hata mmoja au miwili ya nyanya, na miche ya mboga walau hata miwili. Badala ya kupanda maua kwenye makopo, basi unapanda mboga namna hii. Maua huwezi kula, lakini unakuta kama hapa unasaidika sana. Haya ndio maagizo ambayo huwa tunakwenda kanisani kuchukua. Watu wengine wanakwenda kuchukua maagizo ya michanga. Ukiangalia hapa ni tumiche twa nyanya, tuko safi na bora kabisa. Panda kwenye makopo kutokana na shida ya maji iliyopo, lakini unakuta ikiwa humu ni maji machache yanayotumika, lakini ukiangalia tunakuwa tunaonekana kijani vizuri kabisa, tunastawi vizuri. Hapa nyuma ni miche kadha wa kadha ya Chinese, iko vizuri kabisa, vizuri kabisa, imestawi vizuri na maji yake ni machache. Maji yanatumia maji machache sana, hata lita 10 hazifiki kwa siku. Ndio lengo la kupanda kwenye makopo namna hii. Lakini ukiangalia tunavutia kwa kweli. Ni maagizo ambayo unakuta tunaagizwa kanisani, lakini unakuta ambaye ananufaika ni mimi, hanufaiki mchungaji. Nanufaika mimi ninayejisikia vizuri ninapokaona kabustani haka, ni mimi mwenyewe. Haya ndo maagizo ya ibada tunayotoka nayo ibadani. Wakati wengine wanatoka na michango mpaka na kuchukia kanisani. Mimi haya ndo maagizo ninayotoka nayo kanisani. Kwa namna hii hivi naweza nikakuchukia kanisani kweli? Kwa kunufaika huku sidhani kama naweza nikakuchukia kanisani. Najisikia vizuri sana kwa kweli, najisikia vizuri sana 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 sana. Zamani tulikuwa tunaona kutii maagizo ya Mungu ni kazi kweli, lakini kumbe alikuwa ni maagizo ya wachungaji. Tulikuwa tunaona ni kazi kweli kwa sababu tunaona hatuoni faida sisi wenyewe. Lakini huku Yesu mwema sana. Mtoto wa simba ni simba. Maranatha. Amen.